Imani. Nini kizaliwe ndani ya moyo wako? Manake ninaanza kwa kuidefine concept ya imani. Unaposikia neno imani, nini kizaliwe ndani ya moyo kwako? Nimekuja na maana tano za imani, na zipo nyingi, ila nimechagua katika zile chache ili nikutengenezee msingi mzuri. Tafsiri ya kwanza, imani ni kielelezo chetu cha kujiamini ndani ya Mungu na neno lake. Imani ni kielelezo chetu cha kujiamini ndani ya Mungu na neno lake. Maana yake mtu aliye na imani anawaeleza watu confidence yake ndani ya Mungu na lile neno lililonenwa na Mungu. Narudia tena, kielelezo chetu cha kujiamini kwa Mungu wetu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, na kile alichokisema, tunasema that's the faith. Hiyo ni imani. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, imani ni mwitikio wa roho zetu kwenye neno la Mungu. Roho ya kwako inaporespond. Nikikwambia kwa kupigwa kwake Yesu Kristo umepona. Kwa hiyo kama una ugonjwa wowote, wewe ni mzima. Ukalipokea hilo neno, hilo neno linatengeneza kitu kinachoitwa imani. I repeat it again. Nikikwambia Mungu atufundishaye namna ya kupata faida, ukalipokea hilo neno na ukaamini ya kwamba Mungu anao uwezo wa kukufundisha na ukapata faida, hilo neno likawa ni la kwako, kinachozaliwa kinaitwa imani. And this is why tunasema imani ni mwitikio wa roho zetu kwenye neno la Mungu. Kinachopokea neno la Mungu sio mwili wako. Kinachopokea neno la Mungu sio nafsi yako. Kinachopokea neno la Mungu ni roho yako. Kwa hiyo roho ya mwanadamu inapolipokea neno la Mungu lililoandikwa ndani ya Biblia kupitia kinywa cha mtumishi au kupitia kusoma mwenyewe binafsi, ukilipokea hilo neno likakaa ndani ya roho yako, tunasema unayo imani. Kwa hiyo tunathubutu kusema mwitikio wa roho zetu kwenye neno la Mungu, that is what we call faith. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunaamini kuna ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu unaoonekana ndio huu ambao tunauita ni ulimwengu wa damu na nyama, Kiingereza inaitwa physical world. Ulimwengu usioonekana unaitwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tuna ulimwengu mbili tunazo, ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana, a physical world and a spiritual world. Kwa mtu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, mimi na wewe unayenisikiliza, kaka Emmanuel, mama Isabella, dada Jackzila, dada Priska, kaka Kabage, na wengine wote humu ndani, wewe unayenisikiliza, mimi na ninyi tupo kwenye ulimwengu wa kimwili, na kwa sababu tupo kwenye ulimwengu wa kimwili, kinachotokea tunatakiwa tuchukue vitu kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mkono wa kupokelea ama mkono wa kuchukua vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho vitokee kwenye ulimwengu wa kimwili, ni lazima tuwe na imani. Okay, kupitia concept hiyo, ngoja nikupe mfano mzuri utanielewa vizuri zaidi. Unapotaka application yoyote kutoka kwenye kuhifadhi kwenye simu yako, ni lazima uende kitu kinaitwa Play Store. Kwa wale wanaotumia Android sim, ambao sio simu, ambao simu yako kama sio iPhone, Android sim, tunatumia kitu kinaitwa Play Store. Wale wenzetu wanaotumia iPhone wanaita App Store. Kwa hiyo sisi ambao tunatumia Android, ukitaka kudownload WhatsApp ni lazima uende Play Store uandike WhatsApp, then unaidownloadia huko. Kwa hiyo Kuchukua application kwenye simu ya kwako itakugharimu uende kwenye Play Store ili uweze kuchukua application, either ni Facebook, either ni WhatsApp, either ni Instagram, any kind of application do you want. Ndivyo ilivyokuwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama unataka kudownload vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho uvilete kwenye ulimwengu wa kimwili, you always need faith, kwa sababu faith ndiyo mkono wa kuchukulia vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Imani ndio mkono ambao unakuwezesha kuchukua vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho then unavileta katika ulimwengu wa kimwili. Hiyo ni tafsiri yetu ya ngapi? Hiyo ni tafsiri yetu ya tatu. Tafsiri yetu ya nne, kigezo cha mtu kumpendeza Mungu ni imani aliyonayo. Kwa hiyo ninathubutu kusema imani ni namna mojawapo ya kumpendeza Mungu. Hii ni sawasawa na kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wake ule wa 6. Biblia inasema kama ifuatavyo: haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mwendeaye imempasa kuamini. Ngoja nisome, nisifanye paraphrasing. Ngoja naomba nikusomee haya maandiko mazuri kabisa, na kwa sababu tupo kwenye semina itakusaidia sana. Okay. Waebrania sura 11 mstari wa 6, Biblia inasema maneno haya yafuatayo. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kama uliwahi kukutana na vitu ambavyo vinaupendeza moyo wa Mungu, kitu cha kwanza ambacho kinampendeza Mungu ni mtu wake anayemwamini kuwa na imani juu ya Mungu mwenyewe. Usisahau. Usiache, yani hiyo usisahau all days of your life. Don't forget that. Usisahau kabisa. Maana yetu ya mwisho kabisa, imani inafanya yasiyowezekana ili yawezekane. We have this kind of song tunaimbaga mara zote, tunasema yote yanawezekana kwa imani. Everything is possible by faith. So aliye na imani ni mwanamke asiyezuilika. Aliye na imani ni mwanaume asiyezuilika. Aliye na imani ni binti, ni kijana asiyeweza kuzuilika, kwa sababu with faith everything is possible. In a place where there is faith, there is possibility. I like it. Mwanaume yoyote, mwanamke yoyote ambaye yupo kwenye eneo la kiimani, yupo kwenye eneo la yasiyowezekana yamewezekana. In a realm of faith there is possibility. Kwenye ulimwengu wa kiroho tunapozungumza habari ya imani, everything is possible. Naamini mpaka hapo utakuwa umeelewa vizuri zaidi kwenye hizo tafsiri zangu tano ambazo nimezitoa kuhusiana na neno imani. Sasa nianze kwa kusema maneno haya. Moja ya andiko ambalo binafsi nalipenda na nataka leo likae ndani ya moyo wa kwako ni hili. Biblia inazungumza habari ya mwenye haki wa Mungu huwaga anaishigi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu huwaga anaishi kwa imani. Sasa natamani nikuonyeshe kwa nini nataka nikufundishe imani. Kwa nini nataka nikufundishe imani? Ukisoma kile kitabu cha kwanza kabisa cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake, ataishi kwa imani ya kwake. Huo ni mstari wa kwanza ambao unamdemandi mwenye haki aishi kwa imani ya kwake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani ya kwake, Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Lakini kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema hatuhesabiwi haki kwa matendo, lakini tunahesabiwa haki kwa imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake. Huo ni mstari wa pili ambao unatuonyesha umuhimu wa mwenye haki wa Mungu kuishi kwa imani ya kwake.
Lakini ukienda kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema haki ya Mungu inadhihirishwa kutoka utukufu hadi utukufu, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani ya kwake. Huu ni mstari wa 3. Lakini ukienda kwenye Waibrania sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasisitiza tena, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Straight unaweza ukaona ni msisitizo mkubwa kiasi gani kwa mtu kuishi kwa imani, kwa sababu imani ndiyo maisha ya mtu. I love it. Kwa nini Biblia inazungumza mtu aishi kwa imani? Okay, naweza nikatoa hivi nikasema imani ni maisha na maisha ni imani. Discuss. Kwa sababu ukiitoa imani kwenye maisha ya mtu, maisha yanakuwa hayana tafsiri. Lakini ukiyatoa maisha kwenye imani ya mtu, imani ya mtu nayo inakuwa haina tafsiri. Maana yake ili mtu awe na maisha yaliyo bora, anahitaji something called faith. Anahitaji kitu kinachoitwa imani. Anahitaji jambo linaloitwa imani. Anahitaji kutengenezewa imani ndani ya moyo kwake. Kwa sababu mwenye haki wa Mungu, Biblia haisemi mwenye haki wa Mungu ataishi kwa fedha. Biblia haisemi mwenye haki wa Mungu ataishi ndani ya nyumba. Biblia haisemi mwenye haki wa Mungu ataishi kwa sababu kaoa au kaolewa. Biblia haisemi mwenye haki wa Mungu ataishi kwa sababu ana umaarufu, ana jina. Biblia haisemi mwenye haki wa Mungu ataishi kwa sababu tu watu wengi wanamjua, kwa sababu ana fedha nyingi, kwa sababu ana magari mengi, kwa sababu ana vitu vingi. Usinisikilize vibaya, sina maana kwamba hivyo ninavyovitaja havina maana, lakini unapoweza kuwa na imani, hivyo vitu vyote nilivyovitaja viko ndani yake. Na ndio maana ni jambo la ajabu sana ukawa na nyumba nzuri, ukawa na maisha mazuri, ukawa na mke mzuri, ukawa na mume mzuri, ukawa na biashara nzuri, alafu ukaikosa imani. Kwa sababu ni rahisi sana hivyo nilivyovitaja vikapotea kwenye maisha yako. Ni kwa sababu tu huna imani. Lakini aliye na imani alafu akiwa na hivyo vitu vyote nilivyovitaja, tafsiri ya kwake ana vitu, ana ulinzi. Oh, I like it. Aliye na nyumba nzuri, aliye na gari zuri, aliye na mke na mtoto mzuri, aliye na kila kitu kizuri ambacho yeye anadhani kwake ni kizuri, pasipo imani ni sawasawa na kumiliki vitu vingi visivyokuwa na ulinzi ndani yake. Lakini ukiwa na kila kitu kilichokuwa kizuri, then ukapata imani, tafsiri ya kwake una vitu tena una ulinzi. Oh, I feel it in my spirit. Nimeanza kuhubiri. Nisikilize mtumishi wa Bwana, mambo yako hivi. Cha kwanza kinakuwaga ni imani. Cha kwanza kinakuwaga ni imani. You should get first faith. Then imani inakuzalishia vitu vingine vyote vinavyofuata. Okay, let me go to Bible. Biblia inazungumzaje? Hakuna tajiri yoyote unayemjua wewe aliyetajwa ndani ya Biblia ambaye alikuwa hana imani kwanza. Matajiri wote ambao walikuwa ni matajiri ndani ya Biblia ambao walikuwa hawana imani ni either baadaye walikuja kuipokea. Kwa sababu gani? Popote palipo na utajiri panadai imani. By the way, utajiri hauwezi kuwa utajiri pasipokuwa na imani. Ibrahim, he was a father of faith. Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wa 2, Biblia inasema na Ibrahim alikuwa tajiri wa mifugo, fedha, mali, dhahabu. Lakini he was a father of faith, alikuwa ni baba wa imani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kwenye kila utajiri, behind the richness there is the faith. Tutafika kuzitazama aina za imani. Kuna imani, si kila imani inaamini Kristo Yesu. Ziko imani ambazo haziamini Kristo Yesu. Yakobo anasema mashetani wanaamini mpaka wanatetemeka. Na ndio maana Freemason ni imani, Buddha ni imani, Hindu ni imani, Mashaolin Monko ni imani, Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam ni imani. All of those stuffs are faiths. Hizo zote ni imani. Na ndio maana nimekuambia there is no richness. Hakuna utajiri ambao nyuma yake hakuna imani. Kwa sababu popote palipo na utajiri, principle for a person to be rich, she or he is supposed to have faith behind. Sasa Wakristo tulio wengi hatuifahamu hiyo siri, kwa hiyo Jaribu kupambana kutafuta utajiri, utajiri ambao ndani yake hatujui bezi ya imani yake ikoje. Na ndio maana unashangaa una duka lako kwako, una duka la Muislamu, Muislamu anatoboa, wewe utoboi, kwa sababu Muislamu anajua nini imani aliyobeba, na anajua ili niweze kuuza, ili niweze kupata kibali kazini, ili niweze kuongezewa 1 2 3 4 5, I need to have faith. Kwa hiyo ana base ya imani nyuma yake, anajua imani yangu hii ndio inayonibeba, na ndio maana yuko radhi kuwaacha wateja dukani, akafunga duka akaenda kusali, kwa sababu anajua hawa wateja wanakuja kwa sababu ya backup ya imani nilionayo. Mkristo gani anafunga duka anaenda kusali? Ndio maana nazungumza habari za imani hapa, na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio maana nimekupa mistari yoyote, na tafadhali naomba uiandike vizuri kabisa. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4 nimekwambia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni sehemu ya pili ya huu mstari wa 4. Lakini Warumi 1:10, amini Warumi 1:17, Biblia inasema haki ya Mungu inadhihirishwa kutoka utukufu kwenda utukufu, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Msisitizo wa pili huo. Lakini Waebrania 10:38 maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita mimi sina furaha naye. Ni mstari wa 3. Lakini Wagalatia sura ya 11 maandiko yanasema hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, tunahesabiwa haki kwa imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. That means everybody, mwenye haki wa Mungu, kinachompa maisha, kinachompa kuendana, kinachompa kusimama ni imani aliyonayo katika Kristo Yesu. Nini anaamini? Sasa kulingana na maandiko ambayo nimeyasoma hapo juu, maana yake ni nini? Mwenye haki wa Mungu kwake imani ni kama pumzi. Narudia tena, a person who having faith, it is like breath. Aliyekuwa na imani, tafsiri ya kwake ni kwamba mwenye haki wa Mungu, tafsiri kwamba aishi kwa imani. Kwa hiyo tunazungumza imani kwa mwenye haki wa Mungu ni pumzi. Okay, ngoja niende taratibu. Nasemaje? Mtu akikosa pumzi si anakufa? Kwa hiyo kama Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi, kwa hiyo maisha, uhai wa mwenye haki wa Mungu mara zote utasababishwa na imani aliyonayo. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu, kwa sababu maisha yake yako driven, yanaendeshwa na imani aliyonayo. Kwa hiyo akikosa tu imani anakufa. Kama ataishi kwa imani, kama maisha yake yamefungwa kwenye imani. Nataka ubebe yako kwa ufunuo. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hiyo pumzi ya mwenye haki wa Mungu ni imani yake, kwa sababu pumzi ya mwenye haki wa Mungu ni imani ya kwake. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu akikosa tu imani anakufa, kwa sababu kinachompa uhai, kinachompa kuendelea, kinachompa kufanikiwa, kinachompa kusonga mbele, kinachompa kufanya biashara, sio kwa sababu anazo nguvu za kufanya biashara, lakini kwa sababu anayo imani inayoleta uhai ndani yake, ambayo kupitia hapo sasa anaweza akafanya biashara, anaweza akaenda. Kwa nini watu wengine wanafeli na kufeli na kufeli, lakini bado wanaendelea kufanya vitu? It is because they own faith. Kumbuka juu nilikwambia imani ina uwezo. Ukiwa na imani maana yake uko kwenye remu, upo kwenye ukanda wa yasiyowezekana. Yaani ukiwa na imani upo kwenye eneo ambalo nothing is impossible. You are a man of possibility. You are a woman of possibility. You are a boy, you are a girl, you are a husband, you are a wife of possibility. Wewe ni mtu ambaye yote yanawezekana. Nitoke hapo kidogo, nikuonyeshe mambo mawili matatu, nikuonyeshe vitu viwili vitatu. Kwa nini nasema mwenye haki wa Mungu inabidi aishi kwa imani? Kwa nini mwenye haki wa Mungu anatakiwa aishi kwa imani? Naomba nikutajie vitu kama 5 6, na nitakupa na mistari. Nimekwambia na kufundisha, nitakupa na mistari. Ona, tunasimama kwa imani. Hiyo ni sawasawa na Wakorinto wa pili Mlango ule wa kwanza mstari wa 24, tunasimama kwa imani. Kinachotupa kusimama kibiblia, Biblia inapozungumza kusimama, tafsiri yake kinachotupa confidence, kinachotupa kuendelea, kinachotupa kufanya vitu, kinachotupa vitu vitokee. Tunasimama kwa imani. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 24. Lakini Biblia inatuambia tunatembea. Sio tu swala la kusimama. Unaweza ukawa na confidence lakini usifanye kitu chochote kile. Biblia inasema tunatembea kwa imani. Hiyo ni sawasawa na Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 7. Tunatembea. Kinachotupa kutembea ni mara ngapi umesemwa, ni mara ngapi umezungumziwa vibaya, ni mara ngapi watu wamekuona hufai, lakini you still walk, you still doing what you have been doing. Unaendelea kufanya kile ulichokuwa unaendelea kufanya. Ni kwa sababu gani? You got faith inside of you. Uko na imani ndani yako ambayo inakutengenezea msimamo wa kuendelea kufanya kile unachofanya. Angalia, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Niliwahi kuwafundisha siku moja malaika pashale pashale. Mungu ametupa neema, tumerudi tena. Siku moja nitaandaa somo maalum kwa ajili ya malaika. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Hiyo ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema we have been protected by the power of God with faith. Ni kweli malaika wanatulinda ila hatuwaoni, ila imani tulionayo, kusadiki moyoni mwetu, tunaamini wanatulinda. Tunapandisha watoto wetu kwenye school bus, tunasema damu ya Yesu iwafunike. Hatuoni damu ya Yesu ikiwafunika, ikimwagika, lakini we have faith, tunaamini ya kwamba damu ya Yesu imewafunika, wataenda salama, watarudi salama. Tunafunga maduka yetu, tunafunga ofisi zetu, tunafunga nyumba zetu, tunasema tunazifunika nyumba zetu kwa damu ya Yesu, kusiwepo na chochote kinachoweza kufanya ubaya wote kwenye nyumba hii. Kinachotufanya tuamini ni nini? Ni ile imani tulionayo, na kwa sababu tunayo imani, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Lakini vile vile tunasema tunapokea uponyaji kwa imani. Tunapokea uponyaji kwa imani. Hapa mistari ni mingi sana. Mathayo 9 mstari wa 27 hadi 29. Ninaweza nikakwambia mambo kadha wa kadha. Biblia inaniambia habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Alipokutana na Yesu akaambiwa tatizo lako ni nini, na baadaye maandiko yanatuambia akashika pindo la vazi la Yesu kwa imani akapokea uponyaji. Sitaacha kuzungumza habari za yule ambaye alikuwa haoni, Bartimayo. Aliposikia Yesu anapita, Biblia inaniambia akaita Yesu mara tatu na Yesu akasikia kilio chake akapokea uponyaji. Sitaacha kukuambia habari za yule kipofu ambaye alipakwa tope, imani ya kwake akaenda mto Yordani akanawa na akaona. Sitaacha kukuambia habari za askari yule Yairo ambaye alikuwa na binti yake mgonjwa nyumbani anaumwa, akamwambia Yesu, sema tu neno, zungumza tu neno ili mtoto wangu apate kupona. Imani ikapelekea uponyaji. Sitaacha kuzungumza habari ya wale watoboa dari ambao walienda wakatoboa dari wakamshusha mgonjwa, na Yesu alikiri akasema alipoiona ile imani ya kwao, maana yake imani ndio inaleta uponyaji. People, they are too busy with finding other stuff. Watu wako busy kutafuta mambo mengine, watu wako busy kutafuta mafuta, watu wako busy kutafuta vitambaa, watu wako busy kutafuta majina ya watu, watu wako busy kutafuta vitu visivyoeleweka. Lakini the Bible is speaking to me right now and right here ya kwamba kinacholeta imani kwako ndicho kinacholeta uponyaji. Kwa hiyo uponyaji tunaopokea kwa imani. Ningekaa hapo, lakini vile vile tunashinda kwa imani. Kinachotupa ushindi, unawashinda watesi wako, unawashinda maadui zako, unawashinda watu wa nyumbani mwako, unawashinda watu wa kila kona. Maadui walipokuzunguka, watu walipotaka kukuua, watu walipotaka kukuua kibiashara, watu walipotaka kuondoa heshima yako, watu walipotaka kuzuia mambo yako, nini kilichokusaidia kushinda? Ni imani. Tunaupata wapi mstari? Yohana ile, Yohana ya kwanza sura ile ya 5 mstari wa 4, waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 4, Biblia inasema huku ndo kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho, kwa nini nakwambia mwenye haki wa Mungu inabidi aishi kwa imani? Imani ndo pumzi ya mwenye haki wa Mungu. Hiyo nimekusomea Habakuki 2:4, Warumi 1:17, Galatia 3:11, Waebrania 10:38. Kwa nini ninakwambia mwenye haki wa Mungu anatakiwa aishi kwa imani? Kwa sababu tunasimama kwa imani, tunatembea kwa imani, tunalindwa na Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani, tunapokea uponyaji kwa imani, tunashinda kwa imani. Lakini imani ndiyo pumzi ya kwetu. Mambo haya ukiyazingatia na ukatembea, you are become untouchable.
Ukizingatia vitu hivyo nilivyokuambia, I'm telling you the truth, utakuwa mtu usiyeweza kugusika. You'll become untouchable. Kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa kiimani there is possibility, uwezekano upo. Mimi ninazungumza haya mambo kwa sababu I'm living these stuff. Kuna mambo mimi nayafanya, kuna vitu mimi navifanya. Inafika kipindi hata mwenzangu ambaye naishi naye waga anashangaaga, what is that? Can we manage to do that? Can we go through that? Naambia no, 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 no. We can do it because we got faith. We can. Tunaweza tusiwe na fedha, tunaweza tusiwe na influence, tunaweza tusiwe na chochote, lakini within the realm of faith, kwenye ukanda wa kiimani, everything is possible. Haijalishi watu wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Haijalishi watu wanasema nini kuhusiana na wewe. Haijalishi watu wanasema nini kuhusiana na ndoa yako. Haijalishi watu wanasema nini kuhusiana na biashara yako. But if you standing in a faith, but if you believe that God can do something amazing, marvelous, unashinda, unaweza, unatoboa, unaenda upande wa pili katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nimekuja kukwambia ni heri, na ndio maana mtu mmoja akasema chukueni vyote niachieni Yesu. Watu wengi hawajui. Okay, huko mbele tutajifunza, lakini ngoja nikupe tu kwa haraka haraka hapa. Ninavyohubiri, ninavyomaliza siku yangu hii ya kwanza ya mahubiri ambayo Mungu amenipa, nisikilize mtumishi wa Bwana. Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kama imani chanzo chake ni kusikia, tunasikia nini? Anasema kusikia neno la Mungu, kulisikiliza neno la Mungu. Tukizungumza neno la Mungu, tunamzungumza Kristo Yesu. Nisikilize kwa makini, neno la Mungu ni Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Yohana sura ya kwanza, hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Everything was made through him. Hiyo hiyo Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema naye neno akafanyika mwili. Nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo nikikwambia imani inakuja kwa kusikia, kusikia nini? Neno la Mungu, kusikia Kristo alichokisema. Katika tafsiri iliyokuwa nyepesi, tunapozungumza imani tunamzungumza Kristo mwenyewe na maneno yake aliyoyasema. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alisema chukueni vitu vyote lakini niachieni Yesu. Chukueni vitu vyote lakini niachieni imani. Kwa sababu gani? Imani ni mtaji. Unaweza ukasimama na imani ulionayo ikakuzalishia vitu kwenye maisha ya kwako. I understand what I'm talking about. Ninakumbuka zama zile ambazo nilikuwa na suruali moja, ambazo nilikuwa na viatu vinaitwa usinipite Mwokozi, vimeisha na soli imeisha kweli kweli. Nazikumbuka zile zama ambazo nilikuwa nafua shati usiku nalivaa asubuhi. Ninakumbuka zile zama ambazo nilikuwa na suruali moja ninaipiga pasi mpaka suruali imeisha, lakini nilisema I got the faith. Nina mtaji unaoitwa imani. Ndarabazia ropo santaya kantaya kazia. I got the capital. Nina mtaji unaoitwa imani. Nikasema ninao mtaji unaoitwa imani. Sina fedha, lakini nina mtaji unaoitwa imani. Nina mtaji unaoitwa imani, mtaji ambao unaweza ukaniletea kila kitu ninachokihitaji. Nakumbuka ilikuwa ni 2016, mtumishi wa Mungu naye nisikiliza. It was 2016. I can feel it. I can feel it. Watu waliona Mfinanga amepungukiwa na akili, watu waliniona kama mjinga mjinga fulani hivi. Nikawaambia don't worry about it. Nikawaambia hamna shida watumishi wa Bwana. Rama ndazia gandaza bayeko. Lakini nilikuwa nikikaa kwenye Biblia kwangu, ninaitazama Biblia, namwambia Mungu ulisema 1 2 3 4 5. Leo mimi sina, lakini I know the time will come I can have what I need to have. Jika santaya libagoza bayanda raboza. Nilikuwa ninawaambia watu, nawaambia ni kweli kabisa, ni kweli mnaniona chizi, ni kweli mnaniona zimefuse, ni kweli mnaniona sina, ni kweli mnaniona chochote, ni kweli mnaniona kama mjinga mjinga fulani, lakini nilikuwa nawaambia ninasimama kwa imani, ninatembea kwa imani, nitalindwa na nguvu za Mungu kwa imani, nitapokea uponyaji kwa imani, nitapata uzima kwa imani. Mungu atanipa vinavyoonekana na visivyoonekana kwa imani nilionayo kwa Kristo Yesu. My God, my Lord. Nijaribu tu kukwambia Bwana, ilivyokuwa 2016 sivyo ilivyokuwa leo. Watu wale wale waliokuwa wananidharau, watu wale wale waliokuwa wananiona sifai, watu wale wale ambao walikuwa wananiona mimi mjinga mjinga, watu wale wale waliokuwa wananiona mimi mpumbavu mpumbavu, lakini leo wamegeuka, wanatafuta msaada kwangu, wananitafuta tena kwa mara nyingine tena. I can testify, ladies and gentlemen, naweza nikawa testify mabibi na mabwana, kwenye semina yetu hii ya siku 5 ya kwamba yuko Mungu ambaye huwa anatumia imani kama mtaji. Kuna vitu hauna leo, itumie imani kama mtaji. Kuna uponyaji hauna leo, itumie imani.
Kama mtaji. Kuna vitu unatafuta leo, itumie imani kama mtaji. Use your faith as your capital. Use your faith as your capital. Tumia imani ya kwako kama mtaji ulionao. Ripa santaya ligabando robozikiri mando roboza. Ninavyomaliza mahubiri haya, ninamkumbuka mtu mmoja anaitwa baba wa imani. Jina lake alikuwa anaitwa Ibrahim Mandoza Riko Santa Ramando Roboza. Biblia inaniambia Ibrahim, he was a father of faith. Alifikisha umri wa miaka 75. Amefikisha umri wa miaka 75. Ibrahim, Mungu anamwambia kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa za nchi zako, toka wewe katika watu wa nyumbani mwako, uende mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha, uende mpaka kwenye mahali nitakapokuonyesha. Maandiko yananiambia Mungu anaendelea kumwambia Ibrahim, kwenye kukubariki nitakubariki, kwenye kukuinua nitakuinua, kwenye kukupa unachostahili kukupa nitakupa, na uzao nitakupa. Sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuonyesha Ibrahim anabarikiwa kwenye kila utajiri, lakini anakosa kitu kimoja kinaitwa mtoto. Maandiko yananiambia sura ya 14 inapita, sura ya 15 inapita, sura ya 16 inafika. Maandiko yananiambia Ibrahim anasema, mke wake na Ibrahim Sara anamwambia, mume wangu, mume wangu, hii ahadi haitakuja, hii ahadi haitakuja. Ibrahim anamwambia no, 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 my wife, God will give us a son. Lakini maandiko yananiambia walimess up, walikata tamaa, ikabidi Ibrahim akatoka na binti yake wa kazi anaitwa Ajili, akamzaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Na Biblia inaniambia mpaka hapo Ibrahim alikuwa tayari ana umri wa miaka 86. Si nimepata F ya hesabu form 4, lakini 75 ili ufike 86 kuna miaka 11 katikati hapo inapita. Maandiko yananiambia wazi kabisa ya kwamba miaka 11 ilipita Isaka hajapatikana. Lakini maandiko yananiambia wazi kabisa Ishmaeli alivyopatikana, Mungu akaja akamwambia Ibrahim, no, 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 mpango wangu haupo kwa Ishmaeli, mpango wangu upo kwa Isaka. Maandiko yananiambia imani ya Ibrahim ikanyanyuka tena. Nimekuja kukuambia mtu, inawezekana uliwahi kuishi maisha ya imani. Inawezekana uliwahi kutembea kwa imani, inaweza uliwahi kushindwa kwa imani, inawezekana uliwahi kusimama kwa imani, lakini ilifika kipindi ukaanguka kwenye imani ya kwako. Uwe na uhakika kuna kusimama tena. Kwenye kila kuanguka kupo kusimama tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko yananiambia wazi tena, Ibrahim akasimama tena akiwa na umri wa miaka 86. Alivyofika sura 17 ya kitabu cha Mwanzo, maandiko yananiambia Mungu akamtokea tena Ibrahim. Mwanzo 15, Mwanzo 17 mstari wa 15. Mungu akaenda kwa Ibrahim akamwambia Ibrahim, Sara hataitwa Sara tena, hataitwa Sarai tena, jina lake atakuwa anaitwa Sara. Sikiliza nikwambie, Sarai maana yake ilikuwa ni utasa, alikuwa ni gumba, akabadilishwa jina kutoka Sarai kwenda Sara. Tafsiri ya neno Sara maana yake ni mama wa wengi. Mungu anamwambia kutoka kwenye tumbo la Sara watatoka wafalme, vitatoka vizazi ambavyo vitatawala ulimwengu, litatoka taifa ambalo lina nguvu ndani yake. Oh, maandiko yananiambia Ibrahim akacheka. Wako watu ninavyohubiri sasa hivi wanaweza wakawa wanacheka, wanasema mtumishi, hujui tunapopita, tumeitumia imani na imekuwa haina matokeo. But I have come to tell you there is a God in heaven. Yuko Mungu juu mbinguni ambaye akishuka anafanya, anatenda sawasawa na imani uliyoibeba. Lakini baadaye Ibrahim, maandiko yanatuambia aliamini. Kwa nini aliamini? Kitabu cha Warumi sura 4 mstari wa 17 na kuendelea, Biblia inasema naye ni Mungu anayeweza kuuisha vile vilivyokufa, naye ni Mungu anayeweza kuyatamka yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kwako. Mara baada ya hapo maandiko yanatuambia na Ibrahim alitarajia vile visivyoweza kutarajiwa, na Ibrahim aliamini visivyoweza kuaminiwa. Ijapokuwa alikuwa na umri wa miaka 100 na mke wake Sara alikuwa na umri wa miaka 90, lakini Ibrahim aliamini ya kwamba ahadi za Mungu ni amina na kweli, akajitia nguvu kwenye hizo ahadi. Na mimi nimekuja kukwambia kama Mungu alimpa Sara mtoto akaifuta aibu ya Sara, acha na wewe aibu yako ikafutwe kupitia imani ndani ya hii wiki. Ripa santaya, ninatamka ukombozi juu yako, ninatamka nguvu juu yako, ninatamka uweza juu yako, ninatamka mamlaka juu yako, ninatamka nguvu juu yako. Ripa santaya robo jakabajaya libagaziagando robo zikilibando ripo santaya kalia rika santalima ndoromoza libobobo zikilibando ribo goriabazanto roboza ripo santaya. Pokea tena kwa imani, simama tena kwa imani, tembea tena kwa imani, ulindwe na nguvu za Mungu kwa imani. Ndani ya siku hizi 5 Mungu akakuonekanikie, Mungu akakupiganie, Mungu akasimame upande wako, Mungu akapambane na biashara yako, Mungu akaitumia imani ya kwako. Rimando zaka bayendo ziboja kaya kwa jina la Yesu. Arabagasa mandorobozikele mandorobogoja bayanda. Father, in the name of Jesus, Baba, nimemwombea mama huyu, Nimemwombea huyu kijana, nimemwombea huyu binti, nimemwombea huyu mtoto. Neema yako kwako ikawe kubwa na ikawe dhahiri tena kwenye maisha kwake. Usimwache wala usimpungukie Bwana. Mando gozaya liguguja bayakalika liamando romosa lanta santaya. Bwana Mungu, ninakubariki, ninakutukuza na kukuhimidi kwa ajili ya rehema na neema za kwako na kwa ajili ya semina hii na hii siku yetu ya kwanza. Utukufu na wewe, heshima, mamlaka na nguvu na uweza vina wewe juu mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, sasa na daima. Amen. Mungu akubariki sana kwa kushiriki siku yetu ya kwanza ya semina. Tukutane tena kesho. Uwe na usiku ulio mzuri zaidi. Amen.